Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Alhamdulillah, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupokelee katika mema tuliyofanya na katika makosa tuliyofanya ndani ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Mungu atusamehe, atupe nguvu, atupe afya, siha, azitengeneze hali zetu, atengeneze nia zetu, atengeneze ibada zetu, atupe nishati, tupe uchangamfu, tusichoke kusoma, tusichoke kusomesha. Alqadha'u, tumeingia ndani ya mlango wa alqadha. Darasa yetu inshallah taala kwa siku zote hizi tatu itaanza saa 1 siku hizi. Majira yamegeuka, eh? Saa 1 nafikiri wakati mzuri, hata alikuwa amesalia nje huko hapa atafika kwa wakati. Hata ikifika 1:30 hapa ikiadhiniwa na sisi tunakesha tena bandarini itakuwa. Na leo kuna khitma leo. Yule Najimu yule jamaa yetu sisi yule. Pande wa bibi yangu. Leo msikiti wa Tanga, kesho nafikiri watamfanyia msikiti wa Baraste, kama sikosei, Baraste ndio. Haya, alqada'u, qada, kuhukumu. Alqada'u lughatan, katika lugha, ihkamu shay'i, kukiifanya kitu kuweka kwa uzuri, wa imdha'uhu, na kukipitisha, wa imdha'uhu, na kupitisha kitu. Maana ihkamu shay namba moja, ay itqanu, kukiweka, kukileta, kukiweka kwa uzuri. Ndio maana alqadha katika lugha ya Kiarabu, itqanu, kuleta kitu kwa uzuri. Atqana, mtu ameleta jambo kwa uzuri. Wa imdha'uhu, na kulipitisha lile jambo, ay tanfidhuhu. Unaona, nafadha, mtu kapitisha jambo, kupitisha. Lianna alqadhiya, kwa kuwa qadhi, yahkumu shay'a wa yumdhihi, anahukumu kitu kisha anapitisha, sio kinyume na mufti. Mufti anafuta tu masala, qadhi anahukumu kisha ipitishwe mbele yake. Tupo eh? Haya. Hiyo katika lugha. Wa shar'an, katika sheria, faslu khusumati, kuhukumu ugomvi, baina khasmaini, baina ya wagomvi wawili, bihukmi llahi ta'ala, kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Alqadha katika shar'a maana yake ndio hiyo. Mzungu asema nini? Definition sio? Kuitoa tafsiri ya neno. Haya. Basi hiyo ndio katika lugha na katika shar'an. Anasema nambari mbili, ay tanfidhu lianna alqadhi yahkumu shay'a wa yumdhihi, kama unaona masdari yake kule, amdha yumdhi imdhaan, unaona akasema imdhauhu wa imdhauhu, masdari hiyo. Na hii tanfidh maana nafadha yunafidhu tanfidhan. Haya basi, wa shar'an, katika sheria, faslu khusumati, kuhukumu ugomvi, baina khasmaini, baina ya watesi wawili, yani wagomvi wawili, bihukmi llahi taala, kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Waarafahu ba'dhuhum biqawlihi, wametolea taarifu kuieleza hii alqadau baadhi ya wanazuoni rahimahumullah, biqawlihi, kwa neno lake. Anasema hiyo nini maana hiyo alqadau? Anasema ilzamu man lahu alilzamu bihukmi shar'i, kulazimisha yule ambaye ana yeye kulazimisha kitu gani? Bihukmi shar'i, kwa hukumu ya sheria. Hiyo tafsiri kueleza, akishahukumu amri pite, na huko anasema kulazimisha kwa hukumu, hivyo ndio kupitisha, sawa. Fakharaja aliftau, imetoka ifta. Ifta haipo katika hukumu. Ifta yake ndio mufti. Kwa hivyo mufti mambo yake mbali na kadhi mambo yake mbali. Lakini ajabu, mambo ya mwezi kaachwa mufti. Ajabu kweli kweli. Kwamba sijui kubaliana vipi kwamba yeye na yeye hawezi kutangaza mpaka rais atie saini yake, kubali rais, yeye kisha ndio atangaza.
Ya kadhi, rais mwenye haki zaidi ya mufti, kwa sababu yeye ndio alioweka, yeye ndio kama imam. Kwa hivyo kinyume na fatwa, fatwa ni kitu mbali, kapelekwa kadhia mufti, nani mufti, bwana hawa wamegombana, mke na mume, huyo anasema kamwacha tarehe kadhaa, huyo anasema hajamaliza eda, kamrejea. Mke anasema nimemaliza eda mimi, hawezi mimi kunirejea tena, shamalizika eda. Sasa mufti atafanya kazi ya kufuti masala, sio kama ndio akisha kufuti masala alafu ambaye basi itakuwa hivyo hukumu yake. Hiyo ndio kwa kadhi, kadhi ndio atajua namna gani kuwashika watu wawili. Wewe umesema umemrejea, hajakwisha eda, sio lete dalili zako, hoja zako, alafu na yule pia atamsikiliza. Sasa kuna mambo ya undani ya wanawake, atatuma wanawake tu waliokuwa waadilifu wakamfuatilia, kweli huyu alimaliza eda toka alipotolewa talaka na wao, na huyu bwana akasema kamrejea siku kadhaa, alafu atamuuliza siku zake, wewe siku zako zinakwenda vipi? Yaani mambo yameelezwa vitabuni haya. Kwa hivyo inakuwa haya mambo ya mufti, mambo ya kadhi, mambo ya kuhukumu, sawa eh? Haya, alqadha qawlu alqadha ikamu shay mdawashara fasumati. Alafu kasema basi Muhammad Shatiri huyu rahimahullah, mengine anayawacha, anasema wakathiru min aslafina, wengi katika aslafuna salafuna salaf, man tawala qadha min jumlatihim, walotawala ukadhi, wengi katika aslafu wametawala ukadhi. Min jumlatihim, katika jumla al-Imam Abdurrahman bin Shihabuddin, wa kana Abdurrahman bin Shihabuddin, huyu nafikiri sijui abi mashuhuri huyu Abdurrahman bin Muhammad bin Shihabuddin, wa kana min alqudati kibari, katika makadhi wakubwa. Wa minhum, na katika hao al-Imam Ahmad ibn Muhammad Asadillahi, wa minhum Muhammad ibn Hasan bin Sheikh Ali, wa Ahmad ibn Husayn ibn Faqihi, wa Ahmad ibn Umar Ididi, wa kathiru ghairi, na wengi sikuwa tawallau, wametawalia manasib alqada, vyeo vya ukadhi, liannahum, kwa sababu wao wajadu fi anfusihim alistidada alkafi, wamepata na nafsi yao kujiandaa ambayo ni kutosheleza, kwamba wajiona sisi tunafaa tushike sisi, hatutaka shika mwingine. Nafahamu wana elimu zao na uchangu wao. Kuchukua ukadhi huo kama mtu kajitia pahala kwenye machinjioni mwenyewe kujichinja. Ina hadithi nyingi sana zinatia tahdidi, zinatisha kuchukua habari hizi ya ukadhi. Alafu akasema wa fadhlul qadai kabiru, na fadhila za mambo ya ukadhi huu kufuta masala haya, fadhila zake ni kubwa. Wa huwa fi nafsi alwaqti khatir ile ile jambo huku ni fadhila yake kubwa, hapo hapo ndani ya jambo hilo pia mna hatari kubwa. Mfahamu eh? Siku ya Kiyama yule kadhi aliyohukumu kwa Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallam, sawa sawa kwa hukumu, atasukwa sukwa, atatwa heka heka mpaka yeye mwenyewe ajione kwamba mimi nakwenda na maji leo, kisha huko ndo achiwe kahukumu sawa sawa kama Qur'ani inavyotaka na hadithi za Mtume sallam. Kisha atashikwa pili yule kahukumu kama Qur'ani ilivyo na kama hadithi zilivyo, na kuna sehemu nyingine hakupata ufumbuzi ndani ya Qur'ani wala ndani hadithi, akapitisha jitihada yake, lakini sio kwa kufurumisha. Baada ya kuwa yakuta ndani ya Qur'ani hajapata kitu, ndani ya hadithi hajapata kitu, akapitisha jitihada yake, huyo atatoa heka heka zaidi kuliko yule. Alafu ataletwa huyo ambaye anasema alikuwa anapokea mabahasha huyo, mfahamu eh? Hana wasiwasi, Qur'ani kaeka pembeni, hadithi za Mtume kaeka pembeni, anahukumu na mtakavyo, ajali kabisa, haogopi. Kama hukumu ndo zake mwenyewe nitakapotoka zipanga huyo tena atatoa heka heka, kisha atoso motoni, naudhu billahi min dhalik. Haya, kwa hivyo fadlu qadai kabiru wa huwa fi nafsi alwaqti khatir. Wa yawm min imami adili, na siku iliyotokana na imamu aliyekuwa muadilifu. Ni siku ile yeye yumo ndani ya uadilifu, ile siku ya imamu aliyekuwa mwadilifu. Wa mithlu qadhi, na mfano wake sio imamu adilifu, basi hata qadhi. Imamu adilifu ndio yule kiongozi mkubwa ndani ya nchi, katika nchi ya Kiislamu aitwa imamu. Sasa katika nchi tena itakuwa rais, wanajiita maliki, ita sheikh, wanajiita khalifa. Wow.
Khairun min ibadati 60 sana. Yeye maadamu ni mwadilifu, yuko ndani uadilifu imamu huyu au kadhi, siku inayompitia moja kwake ni bora kuliko ibada ya miaka 60, kwa vile ni mwadilifu. Uone hadithi ya Mtume sallam anasema, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyama fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mwenyezi Mungu atawatia kivulini siku ya Kiyama watu saba, watu aina saba. Mwenyezi Mungu atajalia katika hao siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli hicho chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kivuli cha dhati yake. Hichi kivuli Mwenyezi Mungu akiumba, mfahamu eh? Akiumba kivuli hichi, watahusishwa sawa watu hawa. Yuko na mwingine pia tati hapa kutajwa, yule ambaye anayesamehe kumsamehe mdeni wake atatiwa. Kuna hadithi yake mbaliko, mtu akafahamu saba ndo hawa hawa, hakuna mwingine, nafahamu eh? Tatiwa ndani ya kivuli. Kwanza kamtaja imamu adil, Mtume sana kamtaja imamu adilifu. Kwa hivyo imamu kiongozi akiwa mwadilifu, basi fadhila zake kubwa kwanza atatuona na kivuli siku ya Kiyama. Kisha tuona kivuli tena, kuna jambo gani tena? Ni peponi tu tena, ukiwa kivulini bure bure, kisha upelekwa motoni. Mambo hayo mshmagule haya, unafahamu? Kwa hivyo hiyo moja. Alafu fadhila zake huyu imamu adilifu huyu, akiomba dua Mwenyezi Mungu anamkubalia, kwa hadithi ya Mtume sallam. Katika watu ambao watatu wanakubaliwa dua ni huyu msafiri na aliyodhulumiwa. Kuna hadithi moja amewataja hapo, mfahamu? Imamu adilifu akiwa mwadilifu Mwenyezi Mungu anamjibu dua zake. Akiwa dhalim Mungu anaweza akamjibu pia, akamfanya istidraji tu, kila aliloomba linakuwa tu kumbe istidraji. Haya, kwa hivyo siku inayotokana na imamu aliyokuwa mwadilifu na mfano wake kadhi aliyokuwa mwadilifu ni bora kuliko ibada ya miaka 60. Walqadau, na hii ukadhi huu au alhukmu, hukumu, thabitun fil kitabi wa sunna, imethibiti imo ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama alkitabu fa qawluhu ta'ala, ama ndani ya Qur'ani neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, billahi minash shaitani rajim, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina nnasi. Hiyo litahkuma ndio kuhukumu, ndio alqada. Tumetaja huko bwana alqada lugha ihkamu shay wa sharh fasl hukuma baina khasmaini bihukmi llahi ta'ala. Ndio hiyo basi, anasema Mwenyezi Mungu, inna anzalna ilayka alkitaba, hakika yetu sisi tumeteremsha kwako wewe kitabu, bilhaqi, tumeteremsha kwa haki kitabu hicho, litahkuma baina nnas, ili upate kuhukumu baina ya watu. Pakitokea mambo ya kuvutana na utesi, ugomvi, wewe uhukumu, upitishe hukumu. Naam. Wa qawluhu, na neno lake Mwenyezi Mtukufu, wa anihkum bainahum bima anzala Allah, na hukumu kati yao hao kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha. Wa qawluhu, na neno lake Mwenyezi Mtukufu, fahkum bainahum bilqisti, hukumu kati yao basi kwa uadilifu, bilqisti, kwa uadilifu eh? Wa ghairuha kathir, na aya nyingine ziko nyingi eh? Wa ama alahadithu, ama hadithi fakathiratun aidan, ziko nyingi vile vile. Minha, katika hizo hadithi, qaulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, neno la Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha jitahada alhakimu, atakapojitahidi hakim, fa asaba, akapata katika kuhukumu eh? Kenda watu wamemjia pale na matatizo yao, akahukumu, akapekura ndani ya Qur'ani, akaingia ndani ya hadithi za Mtume sana mpaka kupata usawa huu ndio ni hivi na hukumu. Nini hukumu yake huyo? Falahu ajran, ana malipo mawili, malipo ya kuhukumu sawa na malipo ya jitihada yake, kama ilivyotumika idha jitahada. Kuna kuhukumu bila kujitahidi. Sasa ukajitahidi kisha fa asaba, ule kupata fungu mbali mathawabu yake na ile jitihada yake fungu mbali thawabu zake mbali. Leo mkuta mtu anajibu tu maswala, nimeulizwa anajibu, nimeulizwa na nukuu, nimeulizwa, mtu anajibu kila siku, mtu anajibu maswali. Hatari kwa kweli hapo. Anajibu mengine ndio, mengine sio.
Lakini kisha kwa amejiamini mwenyewe, sijui uko sawa sawa, tana hukumu namna hivi, hatari kweli kweli. Basi kila siku najibu sawa sawa, hata wao mufti jawabu hapo za hapo kwa hapo tena mtu anajibu hapo kwa hapo anajibu. Sallallahu alaihi wasallam, hatari. Wa idha jitahada, hadithi inaendelea, Mtume sallam, na atakapojitahidi fa akhtaa, kisha akakosa. Inawezekana mtu kajitahidi akakosea, kama hivyo umefahamishwa njia, nenda pala fulani, pinda kulia, kisha kuna njia nyingine, ingia kushoto, kisha nenda zako moja kwa moja, hapo utakuta njia panda, ingia kulia, kisha umefahamishwa, nimefahamu, nimefahamu, tena mbele ukatatizika, ukajitahidi wewe, ukaingia siko, nimejitahidi, lakini mara ukampata mtu akakuambia, ah, sivyo bwana, pita hivi tokea hivi, ukapitishwa kwenda zako, basi unakosea. Akikosea kwa hiyo jitahidi atapata dhambi? Hapana. Mtume sana anasema idha ijtahada fa akhta falahu ajrun, anaye malipo, utapata malipo kwa vile nini? Amejitahidi, pamoja kwamba amekosea. Naam. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine sahihatin, iliyokuwa sahihi, anna alhakima, hakika mwenye kuhukumu, idha jitahada, atakapojitahidi, fa asaba, na akapata, falahu ashratu ujur, ana ujira 10, malipo 10. Haya, anasema nasu alhadithi katika taaliki, an Uqbata bn Nafi' radhiyallahu anhu qala, amesema jaa khasmani yakhtasimani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakuja wagomvi wawili hali wanagombana kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala iqdhi bainahuma, Mtume sallam akamwambia huyu sahaba huyu Uqba bin Nafi, hukumu kati yao hao jamaa. Mtume yupo, tazama mambo haya, mambo makubwa haya, si hukumu yeye Mtume Mwenyezi Mungu. Tazama mambo haya, wale wanaosema kila kitu afanye Mtume, awe kasema Mtume, kafanya Mtume. Tazama hapo, kampa kazi huyu na yeye ni Mtume anashushwa wahi, mambo makubwa haya. Vipi wewe Mtume unampa huyu bwana sahaba kwamba kapewa nafasi hiyo Mtume sallam na yule sahaba. Yako mengi basi mambo kama haya, mambo ambayo wanafanya watu mbele ya Mtume sallam na Mtume analithibitisha, linakubalika tena kwa lina nguvu. Asante hii akamwambia ikdhi bainahuma, hukumu kati yao. Qultu, nikasema anta aula bidhalika. Huyu sahaba radhiallahu anhu Uqba ibn Nafi anamwambia Mtume sana, wewe ni aula, ni bora zaidi kwa hilo, mbona nipa mimi kazi hiyo sasa? Qala wa in kana, Mtume sana, hata kama imekuwa hivyo, hata kama imekuwa hivyo kwamba mimi ni aula kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu eh? Qultu, akiendelea kusema yule bwana radhiallahu anhu, alami aqdi, juu ya jambo gani mimi ni hukumu? Alami aqdi, eh? Juu ya jambo gani mimi ni hukumu? Qala iqdi fa in asabta falaka ashratu ujur, hukumu ukiwa umepata una ujira 10. Wa in akhtata, ukikosea, falaka ajru wahid, una ujira mmoja tu. Na hakumpa hivi, akaomba huyu mtu akampa kazi kwa kujua kwamba huyu kapata mafunzo yake atahukumu nzuri tu. Atakumpa mtu hajui bwana, fahamu, mpa mtu tu basi wewe haya akaji aende akahukumu atakavyo, ugomvi tena watu wawili. Ambia akampa mtu ambaye ana maarifa akafahamu sheria, akampa kazi. Kama yeye ni kadhi mkuu, kamkabidhi kadhi mdogo afanye kazi ile, amwamini. Alami aqdhi, juu ya jambo gani hukumu? Qala ikdhi fa in asabta falaka ashratu ujuri, hukumu ukipata una malipo ujira 10, ujira malipo. Wa in akhtata, ukikosea, falaka ajru wahid, ukikosea una ujira moja. Rawahu Said fi sunanihi, intaha min Mughni ibn Qudama. Imo katika hadithi ya hadithi imo katika kitabu cha Mughni ibn Qudama huyu, juzuu ya 11 safa 374. Haya, qala, haya tunaendelea mbele. Waqala Rasulullah sallam li Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, Mtume sallam alimwambia Sayyidina Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, hina ba'athahu ila al-Yamani, wakati alipompeleka alipomtumiliza kwenda Yaman, akamwambia wewe nakupeleka Yaman wewe. Kisha akaja akamuuliza, bima tahkum, wewe nakupeleka huko kama ni wakili wangu, wakala wewe, utahukumu kwa jambo gani ikitokea matatizo katika hukumu? Utahukumu kwa nini?
Kama swala aliulizwa, qala bikitabillahi, tahukumu kwa namna kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unaona, kasomeshwa kafahamu, kwa hivyo anajua nini anafanya. Na Mtume kamsifu sallallahu alaihi wasallam, anasema alamukum bilhalali wal harami Muadh bin Jabal, mtambuzi wenu nyinyi zaidi anayejua halali na haramu ni huyu Muadh bin Jabal. Alikuwa kijana mdogo huyo, kijana mdogo ana sura nzuri, ana mwili mzuri mwenyewe. Mtume alimpenda sana huyo, hata akimwambia mwenyewe ya Muadh inni uhibbuka, mimi na wewe Muadh, wewe mimi nakupenda yeye, anaambiwa na Mtume Mwenyezi Mungu sallam, fahari iliyoje hiyo, na mimi nakupenda wewe. Na yeye akajipendekeza, akujibweteka, napendwa na Mtume, basi mimi wote nifanya nitakavyo. Akachukua jitihada, akawa na himma, akawa na nuru ya kumfuata Mtume sallam. Kuna hadithi nyingi sasa alipokuwa huko Sham, watu walimuona kazongwa na watu ndani ya msikiti, anasomesha halaka za watu. Watu wameingia pale wakauliza, nani kijana huyo? Ambao huyu ndio Muadh bin Jabal, sababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa ana nuru ya Mtume sallam ya kuchukua elimu kutoka kwa Mtume sallam. Alipoulizwa swali, utahukumu kwa jambo gani? Akasema bi kitabillahi, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Jambo alilotoa hiyo radhiallahu anhu. Qala fa in lam tajid, akumwacha Mtume sallam, ukiwa hujapata na kitabu cha Mwenyezi Mungu utahukumu kwa nini? Qala bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tafuata mwendo sunna za Mtume sallam, hadithi zake zinazungumzaje? Qala kama fa in lam tajid, je, na hadithi hukumu ndio hukumu ukiwa hujaipata na hadithi, je utafanyaje? Qala ajtahidu rai, nitajitahidi kwa rai yangu, wala alu wala uqassiru, maana sitafanya taksiri, nitafanya jambo labda kunini, nitafanya jitihada hali ya juu mpaka nijue hapa nimeingia ndipo kwa usawa. Akikosea ataingia na hadithi, mwenye kujitahidi akapata atakuwa na malipo mawili, mwenye kujitahidi akikosea atapata ujira mmoja. Kwa hivyo Mtume sallam akasema, qala Mtume sallam akasema, alhamdulillah alladhi waffaqa rasulu rasulillahi, alhamdulillah alladhi waffaqa rasula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza rasula mafula, anasema alhamdulillah alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye waffaqa rasula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amemwafikia mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, lima yurdi rasula Allahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kile ambacho ameridhisha mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, au lima, kwa kile ambacho yarda, anaridhia Rasulullah sallam, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Akamshukuru Mwenyezi Mungu mtume sallam kumuona Muadh kajiandaa namna hivyo kwamba hukumu zake zitakwenda kama ilivyo ndani ya Qur'ani. Hakupata ndani ya Qur'ani ataingia na hadithi za Mtume sallam, hakupata ndani ya hadithi na ndani ya Qur'ani hakuna, atatumia jitihada yake wala hatukasiri, hakupata tafsiri katika kuhukumu. Waqala al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu, amesema sana al-Imam Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu wa ardahu, anasema arsalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinipeleka mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallama ila al-Yamani, naye pia akapelekwa Yaman. Yule akapelekwa Yamani sijui ya kusini, huyu kapelekwa kaskazini, apeleka Yaman. Wa kabla an yursilani, kabla ya kunitumiliza mimi kunipeleka, qultu ya Rasulullah, nikasema mtume wa Mwenyezi Mungu, kaifa ahkumu bainahum? Huyu anamuuliza mtume, ni hukumu vipi mimi kati yao? Yule kaulizwa utahukumu vipi? Akasema Muadh, akasema mtahukumu kama yaliyomo ndani ya kitabu. Ukitopata ndani hadithi ya mtume, ukitopata tatumia rai yangu, nitajitahidi tena. Huyu kauliza yeye Sayyidina Ali, mfahamu, ambia kaifa ahkum bainahum, vipi mimi nitahukumu na mtume mimi niende huko, wa ana shabun, sababu ya kujitetea ndio mimi bado kijana barobaro, sijamakinika mimi bado na elimu kisawasawa. La arifu alhukma, sijui hukumu. Anaendelea kusema qal Mtume sallam famasaha sadri, qala, akasema Imam Ali radhiallahu anhu, anasema famasaha sadri, akapangusa hapa kwenye kifua changu hapa, mfahamu eh?
Salamu alayhi salam
Wadaali, na akanombea dua. Fama shakaktu ba'daha fi hukmin qattu, kufanya shaka kabisa baada ya kufanya mambo haya Mtume sallam kunipangusa kifua changu na kunombea dua, sikufanya shaka katika hukumu yoyote.
salam.
Na kwa nini afanya shaka? Mtume sallam akasema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, yeye ndiyo mji wa elimu na Ali ndio mlango wa kuingilia kwenye huo mji. Sasa itakuwa tena ajikikiwa mtu huyu, na akiulizwa masuala ya kutatiza na akijibu hapo kwa hapo, na yuko kwenye membari na hutubu, Maswala wewe unahutubu, mtu kuuliza maswala alafu akakujibu hapo hapo. Hii ndio inaitwa baraa, ni hodari alikuwa nao Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na hodari kama wao wako katika Ahli Bait, wako hodari kweli kweli. Kwa mfano kama hiyo. Na kwa nini wasema hodari? Na ndio wanatoka damu yao inatoka huko huko, kwa walikuwa kijibu kama hivyo. Wengine tumesoma humu ndani ya humu na sherehe na mambo mengi. Kwa hivyo anasema fama shakaktu baada fi hukmin qattu, sikufanya shaka baada ya kuombewa dua na Mtume sana na kupangusa kifua changu baada ya hapo qattu, kufanya shaka, kila analohukumu ana hakika nalo, hana shaka nalo. Hadha anasema bibarakati da'wati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bihukmi istidadihi at-tabi'i, na kwa hukumu ya kujiandaa kwake kimaumbile aliyokuwa nayo. Tayib. Amesema taarifu alqada. Sasa taarifu yani neno qadha, pamoja kwamba kishalisema kule ndani ya matni na taarifu yake kwa njia ya lugha na kwa njia ya shar'an, huku pia anasema walqada'u lahu iddatu taarif. Hii qadha neno hili lina taarifu nyingi sana, lakinaha tasiru kulluha au tasiru kullaha ila ghayatin wahid, lakini zote zinarudi katika upewa kama ni maana moja. Wahia nayo ilzamu man yajuzu lahu ilzamu bihukmi llah, kulazimisha yule ambaye inajuzu kwake kulazimisha kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, yani katika kuhukumu ya kulazimisha. Au kama jaa fi lyaquti, kama ilivyokuja katika Yaquti, faslu khusuma, hii Yaquti na ndio hii Yaquti yenyewe Yaquti nafisi, faslu khusuma, kuwa hukumu ugomvi baina ithnaini, baina watu wawili, bihukmi llahi, kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, au bimuqtada shar'i lislami, au kwa lile linalohukumia au kupelekea hukumu ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu. Wa amma maana alqadai fi lughati, ama maana qada katika lugha, falahu maani kathira, ina maana nyingi. Minha, katika hiyo alqada ina maana ihkamu shay wa imdahu, kukiweka kitu kwa uzuri na kukipitisha. Wa minhu, na katika maana nyingine qauluhu ta'ala faqadahunna sab'a samawatin, maana yake wa minha imekuja kwa maana hiyo, faqadahunna sab'a samawati. Tunaenda kusoma ndani ya tafsiri nini maana faqadahunna sab'a samawati, tutaenda kutazama ya Qur'an tutajua nini imekusudiwa. Ameumba mbingu saba. Tutaenda kutazama au ina maana nyingine, lakini ina tafsiri kwamba ni kuonyesha kwamba ina maana nyingine hiyo faqadha. Wa minha, na nyingine alintiha wal faragh, hii qadha kwa maana mtu kukoma na jambo na kumalizika kwa jambo. Kakaulika, kama neno lako, qadha hajatahu wa qadha dainahu,
Mtu amekidhi haja yake, amelipa deni lake,
pia inakuja kwa maana qadha, sawa. Ila ghairi dhalika min at-taarifi, na kuelekea katika soko hayo katika taarifu ya neno hilo la alqadha. Naam, basi sisi tufikie hapo hapo leo, tukaingia hapo mpaka adhiniwe, ikawa sasa tumeingia kati na kati, maana yake inakuja hiyo ina maelezo marefu eh. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.